Maana ya ndoto kujirudia mara mbili. Unaweza ukaota ndoto aidha ile ile au ukaota ndoto sio ile ile, lakini ina maana ile ile. Alafu ndoto inajirudia, unalala bado unaamka. Kwa mfano Farao aliota ndoto moja, kitabu cha Mwanzo 41. Ndoto ya Farao ilikuwa ni moja, lakini ya kwanza ilikuwa na ng'ombe, ya pili ikawa na masuke, lakini ilikuwa ni ndoto ina ujumbe ule ule. Kwa maana yake ni moja. Ninapoota ndoto inayofanana inajirudia, maana yake nini? Kwanza inabidi ujue jambo linapojirudia linamaanisha msisitizo. Ukiona jambo linajirudia ujue huo ni msisitizo. Kuna kitu Mungu anajaribu kusisitiza. Lakini kibiblia kuna maana tatu ya ndoto kuja mara mbili, kujirudia. Na nataka usome mstari huu hapa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 41:32. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili, I want you to see, nataka uone hiyo mbili. Ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Ndoto, huu mstari mmoja huu unapatia vitu vya msingi sana. Cha kwanza, vitu vitatu vya msingi sana. Cha kwanza, kujirudia kwa ndoto mara mbili. Cha pili ambacho tunakiona hapa ni udhibitifu wa ndoto. Cha tatu ni muda uliofungwa kwenye ndoto. Anasema na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu ya kuja mara mbili nini? Anasema ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha. Kwa maana ya kwanza, unapoona ndoto inajirudia ni udhibitifu wa jambo lililopo kwenye ndoto. Ukiona ndoto inakuja mara mbili ni kwamba Mungu amethibitisha jambo hilo. Jambo hilo ni hakika, ni certain, it must come to pass. Otherwise unachukua hatua za msingi. I want you to understand this one. Maana ya pili ya kuona ndoto mbili zinajifanana, zinajirudia, aidha kwa siku ile ile au kwa baadhi ya siku, lakini ndoto inajirudia baada ya muda, inajirudia tena baada ya muda. Maana ya pili ni hii hapa. Anasema Mungu atalitimiza upesi. Neno upesi linatupatia muda. Maana yake muda wa jambo hilo kutimia ni mdogo. Nimekwambia ndoto, baadhi ya ndoto zimefungamanishwa na muda. Kwa ukiona jambo linajirudia kwenye ndoto, nimekwambia maana ya kwanza ni udhibitifu wa jambo lilo kwenye ndoto. Maana ya pili, muda wake wa kutimia kwa ndoto hiyo sio mrefu, ni mdogo. Kwa mfano, umeota unapandishwa cheo, kesho kaota unapandishwa cheo, kesho kutwa unapandishwa cheo. Mungu anakuambia hivi, muda wako kupandishwa cheo hauko mbali. Au umeota unapata ajali, ukaamka kwenye usingizi, ukalala tena, ukaota unapata ajali, ukaamka tena, ukalala, ukaota unapata ajali. Mungu anakuambia hivi, tukio hili haliko mbali kutokea. Anasema hivi, Mungu atalitimiza upesi. Neno upesi linatuonesha muda. Kuna ndoto nyingine zimeambatanishwa na muda. Nimekwambia Farao aliota ndoto yenye miaka 14. Waokaji na mnyweshaji muda wao ulikuwa ni siku tatu tatu. Mke wa Pilato muda wake ilikuwa ni masaa 12. Nebukadneza muda wake ulikuwa ni miezi 12 ya toba kutubu, lakini akapewa miaka 7 ya kukaa kwenye jangwa, nyikani, porini. Kwa kuna ndoto ambazo zinakuwa zimeungamanishwa na muda, na baadhi ya ndoto ambazo ukiziota tu zinakutaka uchukue uharaka, udharura. Moja ya ndoto ambazo zinataka uchukue udharura ni ndoto ambazo zinakuwa zinajirudia rudia. Kama una ndoto zinajirudia rudia, hiyo ni ndoto ambayo inataka hatua za haraka sana. Take an immediate action, kwa sababu muda wa ndoto kutimia ni mdogo. Maana ya tatu ya ndoto ambazo zinajirudia tunaicapture kwenye kitabu cha Ayubu 33:14. Tunaicapture kwenye Ayubu 33:14 na 15. Anasema mimi mtumishi niliota na kula nyama, nyingine niliota napiga picha. Nini maana yake mtumishi? Na mara nyingi vyakula vinamaanisha maagano. Ayubu 33:15 tuna capture maana ya pili ya kuota ndoto zaidi ya mara moja kujirudia. Anasema hivi, kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Mara ya kwanza na mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Sasa Mungu anazungumza wapi? Mstari wa 15. Katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani. Kwa hiyo ukiona ndoto inajirudia ni alama ya kwamba you are not caring, haujali, hauchukui hatua. Yaani Mungu anakusudia chukua hatua. Anasema ndoto huja mara moja na mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Kwa ukiona ndoto inajirudia ni hatua ni alama ya kwamba haujali, haujachukua hatua ambayo unatakiwa uchukue kwa habari ya ndoto ile. Unaignore ndoto. Kwa Mungu anasisitiza kwamba you are not caring. Jambo hili lazima uchukue hatua. Maana ya tatu ni kwamba muda uliofungamanisha ndoto ile ni mfupi, anytime unaweza ukatokea. Huyo amesema mimi niliota na kula nyama, nyingine niliota napiga picha. Nini maana mtumishi? Okay. Jambo la kwanza umeota unakula. Jambo la pili unakula nini? Unakula nyama. Je, ulikuwa unajirisha au ulikuwa unalishwa?
Je, ulikuwa unalishwa na nani? Je, aliyekuwa anakulisha yuko hai au amekufa? Je, unamfahamu au hamfahamu? Lakini vyote vile, ndoto nyingi za vyakula zinamaanisha maagano, covenants. Kwa ni kama adui anajaribu kuingiza kwenye maagano kupitia mlango wa vyakula. Kuna maagano. Na kama uliota unalishwa na mtu labda na mtu hayupo labda ameshakufa, kuna maagano adui anataka kuingiza. Lakini pia vyakula pia ni sehemu ya ibada. Inawezekana kuna namna adui anataka kuingiza kwenye ibada fulani za giza. Ayubu 12, basi niletewa neno kwa siri, sikio langu likasikia mnong'ono yake, katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku, hapo usingizi mzito uangukiapo wanadamu. Hofu iliniangukia na kutetema, iliyonitetemesha mifupa yangu yote. Lakini mbili, ndoto ya udharura ni ile ndoto ile ambayo inakutia hofu, ni alama ya kwamba unatakiwa kushughulika nayo kwa haraka. Lakini pia kuna ndoto ambazo ukiziota zinasababisha mambo ambayo umeona kwenye ndoto yatokee kwenye mwili. Kwa mfano, umeota unakula kitu na kitu kinakaba kwenye ndoto, ukiamka kweli umekabwa. Kwa mfano, umeota umeumia mguu na kweli ukiamka mguu umeumia na chechemea. Hiyo ndoto ambayo inahitaji immediate action. Ndoto ambayo inajirudia zaidi ya mara moja inahitaji immediate action. Ndoto ambayo inakutia hofu inahitaji immediate action. Ndoto ambayo inaleta mfadhaiko kwenye moyo wako inahitaji immediate action.